Mashabiki wengi wa mpira hapa nchini Tanzania, kwanza sisi Tanzania tunacheza mpira mdomoni. Hilo unakubali unakataa?
Sisi mabingwa.
Sisi tunacheza mpira mdomoni.
Sisi mabingwa.
Wakati tunaocheza mpira mdomoni
Na ukitaka kujua sisi ni mabingwa wa kucheza mpira mdomoni, tuwe katika zile nyakati za kupiga hesabu, yani sisi tukimfunga fulani, fulani akifungwa na fulani.
na mara nyingi Mungu alivyokuwa na kudra zake, mara nyingi tunakuwa tuna wini. Katika mahesabu ambayo tunayapiga ya dakika za jioni, mara nyingi tunakuwa mara nyingi tunakuwa tunafaidi.
Tunawini katika hesabu si hatari. Sisi tunaenda. Yaani yule anakutana na fulani, fulani anampiga fulani, sisi tunamkazia hapa nyumbani, sisi tunaondoka, yule anabaki. Na kweli Mungu anakuwa anatujalia.
Mara nyingi tunakuwa tunafaidi. Lakini ukitazama katika mchezo leo, mimi nampa kongole mwalimu wa Bravo. Amekuja kuonesha kitu kikubwa, amekuja kutusi mzuri.
Ndio.
Lakini aina the way alivyokuwa anacheza, alikuwa anapewa mipira mingi sana, aidha anatokea pembeni ama anatokea katikati ya uwanja. Lakini alikuwa impact yake ya mwisho, malisho yake ya mwisho kwenda sokoni, biashara yake ilikuwa ni mbaya zaidi. Ilikuwa haina faida kwa timu ya Simba. Ndio maana ukaona mwalimu akamuingiza Bruno ambaye akaenda kuongeza nguvu katikati ya uwanja, lakini pia akaja kumuongeza Leonel Ateba.
Ndio. Ndio.
Leonel Ateba umeona alivyoingia, ni mchezaji ambaye ana uwezo kukaa na mali, lakini anaweza akaamua mimi naondoka na hichi kijiji, ana force, anapenya na anaweza akafanya kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu Fadlu ameweza kufanikiwa karata yake ya kwanza na mchezo wake wa kwanza akiwa kama head coach katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo Fadlu amekwenda kutengeneza historia leo hii katika career yake ya football, career yake ya ukocha.
Ndio.
Kumbuka Fadlu ni mwalimu ambaye alikuwa ni kocha msaidizi huko alikotoka Raja Casablanca.
Ndio. Raja Casablanca.
Kwa hiyo hivi sasa amekwenda kwenye timu ya Simba akiwa kama head coach.
Kwa kama head coach.
Kwa hiyo mchezo wake wa kwanza akiwa kama head coach, nielewe Hamis Makoa, yani biashara yake ya kwanza akiwa na mtaji wake yeye mwenyewe imekwenda kuzaa matunda.
Yeye mwenyewe matunda.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba biashara ya Fadlu imekwenda kulipa kwa upande wa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba sasa hizi ukiwaambia chochote kuhusiana na Fadlu Davis hawawezi kuelewa
Fadlu hawakuelewi. Ila hata wa Yanga walikuwa hawakuelewi kuambia chochote kuhusu Master Gamondi.
kwa sababu ya aina ya biashara ambayo leo hii Fadlu ameifanya, amefanya biashara imekuwa nzuri, amefanya biashara imekuwa kupendeza. Kwa hiyo mimi nachokiangalia sasa hivi kwa timu ambazo vilabu vya Tanzania vinaweza kupewa kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu mashabiki wengi wa mpira hapa nchini Tanzania, kwanza sisi Tanzania tunacheza mpira mdomoni. Hilo unakubali unakataa?
Sisi mabingwa.
Sisi tunacheza mpira mdomoni.
Sisi mabingwa.
Wakati tunaocheza mpira mdomoni
Na ukitaka kujua sisi ni mabingwa wa kucheza mpira mdomoni, tuwe katika zile nyakati za kupiga hesabu, yani sisi tukimfunga fulani, fulani akifungwa na fulani.
na mara nyingi Mungu alivyokuwa na kudra zake, mara nyingi tunakuwa tuna wini. Katika mahesabu ambayo tunayapiga ya dakika za jioni, mara nyingi tunakuwa mara nyingi tunakuwa tunafaidi.
Tunawini katika hesabu si hatari. Tunaenda. Yaani yule anakutana na fulani, fulani anampiga fulani, sisi tunamkazia hapa nyumbani, sisi tunaondoka, yule anabaki. Na kweli Mungu anakuwa anatujalia.
Mara nyingi tunakuwa tunafaidi. Lakini ukitazama katika mchezo leo, mimi nampa kongole mwalimu wa Bravo. Amekuja kuonesha kitu kikubwa, amekuja kutusurprise, lakini pia unajua sababu kubwa ambayo tulikuwa tunawaona Bravo na wengi walikuwa wanasema Bravo ni timu ya kawaida kwa sababu walicheza na Coastal Union.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukija kwenye makaratasi mchezo wa Simba na Coastal Union unakumbuka ilikuwa sare ya mabao 2-2.
2-2. Ndio nilizungumza hata kwenye kipindi cha maabara ya michezo.
Manake kama mpinzani ambaye alipasuka alimfunga Coast goli 3 sawa sawa, anakuja kucheza na Simba ambao Simba pia katika mchezo wao wa kwanza wa ligi na Coast wametoka 2-2.
Kama. Ndio. Uliona wa ligi wametoa 2-2. Tena yeye ndo alikuwa anaongoza.
Yeah, ukirejea tena nafikiri katika mchezo mmoja wapo Simba alicheza mchezo wao ulikuwa wa ngao kama sikosei na Coastal Union.
Ndio.
Si ndivyo eh? Kama nakumbuka vizuri. Simba alishinda lakini si kiwepesi katika mchezo huo.
Si kiwepesi kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukamwangalia kama mpinzani huyu alikwenda kumchallenge Coastal Union kutoka hapa nchini Tanzania ya ligi NBC.
Tena kweupe kabisa.
Timu ambayo ilimaliza nafasi za juu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC.
Ndio.
Na Bravo ni miongoni mwa timu ambazo hazijafanya vizuri sana kwenye ligi mpaka hivi sasa.
Kwenye ligi ya Angola.
Umeona? Wao wanacheza kucheza na timu ambayo iko ni top katika ardhi ya Tanzania, Simba sasa hivi wanaongoza ligi. Kwa hiyo wamekuja kuchallenge baada ya bao la mkwaju wa penalty wa Charles Ahoua. Wengi waliamini kwamba leo mtu anakufa goli nyingi. Lakini yes, lakini ukiangalia mwalimu wa kikosi cha Bravo aliweza kutuliza timu.
Refa ni kama kabalance.
Baada ya kutuliza timu, timu ikacheza Kwanza wakapata confidence. Baada ya kupata confidence tukaona sasa wameanza kutawanya. Wametanua uwanja, wameanza kutawanya mipira, lakini pia kubwa zaidi ni kutengeneza, kucreate nafasi katika 18 ya Simba.
Wanapiga mbungi sasa.
Pimpin Kamara ni man of the match, lakini anaweza pia akameza panado katika mchezo wa leo kwa aina ya mashambulizi.
Kabisa. Lala na viatu.
Ukiangalia mlinda mlango wa Bravos United ya pale Angola amefungwa goli moja la mkwaju wa penalty, lakini hakuwa bize kama alivyokuwa Pimpin Kamara.
Kabisa.
Yani walinda mlango wa timu zote mbili hawakuwa na ubize huo wa eka eka, lakini Pimpin Kamara ni kama kipindi cha pili alikuwa bize sana.
Na mwanzo ni kama nilikuwa nakuja huko, ni kama mwanzo alikuwa yuko likizo Pimpin, lakini alikuja kushurutishwa bila shuruti.
Kuna muda mwalimu wa Bravo akatoa wale mamidfielder wagumu, umeelewa? Akaingiza watu ambao wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi, wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Ndio maana ukaona kwamba Pimpin Kamara ikamlazimu kuwa very very busy.
Ndio.
Ndio maana nakwambia Pimpin Kamara ni man of the match, kwamba uweze kuwa man of the match kama hujawa busy. Yaani mlinda mlango ukiwa man of the match lazima uwe busy.
Lazima uwe
Kwa hiyo biashara Pimpin Kamara haikuwa na hasara. Kwanza imempa faida kubwa baada ya kuokoa mkwaju wa penalty.
Ndio.
Baada ya mkwaju wa penalty akatengeneza, akaokoa save nyingi zaidi ambazo zilikuwa ni hatari katika lango la Simba, ama Simba wamalize na sare ama wamalize kwa kufungwa, lakini Pimpin Kamara akaonyesha umahiri wake na kuweza kuiokoa timu ya Simba.
Lango lake.
Mimi nilichofurahia wakati nalitazama benchi la wekundu wa Msimbazi Simba, Hamis Makoa, nilimuona mlinda mlango namba 1 ambaye ameisaidia timu ya taifa ya Tanzania kwenda AFCON.
Ndio. Ndio. Aishi Salim Manula.
Unapozungumzia makipa bora Tanzania huwezi kuweza jina la Aishi Salum Manula, lakini baada ya kuna moja save alifanya kikatili sana Pimpin Kamara, Manula alipiga makofi.
Ndio kabisa. Ndio.
Kuna makofi ya aina mbili kwa sisi wa Tanzania tunayajua.
Akasema yes.
Ukiwa mzungumzaji sana wakipigwa makofi, unajua makofi yako kwamba maliza uondoke. Lakini ukiwa darasa lipo kimya, watu wakapiga makofi, ujue haya nini ya congratulation kwamba bravo, umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo Aishi Salum Manula aliweza kupiga makofi ku appreciate kwamba kukaa mimi bench
Ame appreciate kile ambacho anakifanya. Mwamba ana deserve kuanza.
ana deserve Pimpin Kamara kuwa katika milingoti mitatu. Kwa hiyo ushindi wa kwanza kwa Simba, anakwenda kuongoza.
Muhimu kabisa kwa taifa.
Sijajua matokeo ya mpinzani wake, wapinzani wengine mpaka hivi sasa ana alama 3,
Ndio. Na ili waongoze wengine ni washinde kwa idadi ya magoli mengi.
goli nyingi, ana pointi 3, ana goli 1, ana faida ya goli 1, ana alama 3, yuko top on the table. Kwa hiyo Simba tunapozungumza hivi sasa anaongoza ligi ya NBC Tanzania bara, elewa, katika ardhi ya Mama Samia, ardhi tukufu kabisa.
Ndio. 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 Na tayari
Simba ndo giant, anaongoza katika ligi ya Tanzania bara. Simba ya Tanzania anaongoza katika michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho mpaka hivi sasa.
Kwenye grupu lake, kwenye kundi lake, na tayari ana milioni 5.
Yaani mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wewe ambaye umekula zako maharage ya jana huko unaweza kukurupuka na kusema kwamba Simba ni timu dhaifu. Kwa unaweza ukajiuliza mwenyewe, unazungumza kwamba huyu Simba ni dhaifu, anaongoza ligi ya NBC, anaongoza kwenye kundi lake kwenye kombe la shirikisho.
Ndio. Na huyu kuna lolote la kumalizia mzee mwenzangu Rais wa Nyakyusa Geoffrey Moses Kalunduka, Baba T, Baba Precious.
Kubwa zaidi niwaambie tu jambo kubwa na jambo jema. Tunaweza tukasahau shabiki wa Simba furahi, unaweza ukafurahi pia ukalia lia sana, na shabiki wa Yanga kama unahuzunika huzunika sana, lakini nakukumbusha tu kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya kipekee kabisa ambayo unakuja ndani ya ngome ya Yesu Kristo, unatua stress zako zote, furaha yako inakuja kuiongeza maradufu.
Ndio. Ndio. Huzunika, huzunika sana. Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini wewe shabiki wa Yanga ambaye unahuzunika, njoo siku ya Ijumaa katika
Kabisa. Kama kuna watesi ndani ya klabu yako, watundike Yanga yako irudi katika level uliyoizoea kabisa.
ibada kubwa kabisa, unakuja kuwatundika watesi wako. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona leo hii katika mchezo wa Simba wakati wa sabu ya Charles Ahoua.
Ndio. Na Bravo du Maquis. Ndio.
Unajua Charles Ahoua, kwa upande wangu nilikuwa namuona kama anakwenda kuwa man of the match kama kisingetokea cha Pimpin Kamara.
Okay. Na hata kuna wakati alikuwa kama anataka kutolewa lakini kama hakuridhika hivi.
Yaani kama mwalimu alimuuliza vipi, sasa sijajua alipata injury au vipi, lakini wakati anatoka kama hakufurahishwa na sub, kwa sababu sasa hivi ukimzungumzia mchezaji gari kwenye kikosi cha Simba kama unamhitaji Charles Ahoua.
Au vipi? Hakufurahishwa. Ni Jean Ahoua.
Kwa hiyo anatamani kuona muda wote mali anakuwa anazitaka. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nazidi kumpa kongole Charles Ahoua.
Ndio. Tuko.